3T Sports Promotion wanakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Jaji namba 1 ni Omari Yazidu, judge nambari 2 ni Pembe Ndava na judge nambari 3 ni Hussein Pazi. Bwana akiwa amecheza fight 15, akishinda fight 9 na kupoteza fight 4, kutokea Kwame Boxing Club uwanja wa Kivita. This is none other than kutoka red corner Waziri Rosta.
Waziri Rosta kutoka Red Corner ndio anayepandisha stage na ring announcer ambaye ni Petro Mzigo. Ikiwa ni bout yetu ya tano, kama nilivyokuambia tuna bout za kutosha, bout nyingi sana. Huyu si mwingine ni Waziri Rosta ambaye kama alivyokuambia Petro amepigana mapambano 15, akishinda mapambano 9, akipoteza mapambano 6. Huyu ni si mwingine ni Waziri Rosta akiwa anawakilisha Red Corner.
Bwana huyu ni Waziri Rosta ambaye yeye atapambana na huyu ambaye yeye amecheza mapambano 12 akishinda mapambano 7, mawili akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 3 na kutoka sare mapambano 2. All the way from Lion Boxing Gym akiwa blue corner, huyu ni Dickson Materu Zombi. Huyu ni Dickson Materu aka Zombi kutokea Tandale, yeye akiwa blue corner.
Mbona unakaa mbali? Tini amri zangu na tufuate sheria za boksi, sawa? Touch gloves.
Round ya kwanza, seconds out of the ring. Pambano hili ni la round 6.
Pema kabisa na kukumbusha, mimi ni Raymond Elias, nipo na Justa Julius, lakini pia nipo na Isa na Mpepeche na hao mabondia ambao wamepanda kwenye ring mpaka sasa. Si mwingine ni Adam Rosta akiwa amevalia bukta ya kijani na glove nyekundu, yeye akiwa anawakilisha Red Corner, lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Dickson Materu, yeye akiwa amevalia bukta nyeupe akiwa amevaa glove nyekundu, glove za blue kutoka blue corner. Ni pambano ambalo Mateo anaonekana anaanza kwa kasi zaidi. Dickson Materu anaonekana ameanza round kwa kasi zaidi. Isa na Mpepeche kutoka blue corner. Materu Dickson ameanza kwa kasi zaidi, inaonekana anataka kuamua mapema kabisa, na hii nikukumbushe ni pambano yenye round 6. Kuna faida gani ya kuanza mapema kuanzia round ya kwanza?
Haya, tegemea sasa kama yuko fiti kimazoezi na kajiandaa vizuri, kama anaweza kuhimili hiyo speed yake atafanya vizuri. Kama apumzike soda, umeona mapema kashata maji ya mshiti. Sema naamini hii mechi ya watu wazima wote, watu wazima hao. Sema naamini hii mechi haiishi.
Ndio
Raundi 6, hii mechi haiwezi kumalizika.
hii mechi hii
Tupo hapa. Ya.
Isa na Mpepeche ananiambia hii mechi haiishe, lakini ili wewe mechi yako iishe, mtoto Julius anakuambia hapa kuhusiana na PMBet.
Yes, ili mechi yako isho, unachotakiwa ni chap chap kwenda PMBet, naenda kabashiri kupitia PMBet kwa sababu magari yanaendelea kutoka kila siku.
Promotion zake tofauti tofauti. Hivi tunapozungumza tu jana Toyota ST imeenda kule mitaa ya Jeti Lumo kutokea hapa Dar es Salaam. Huko sasa hivi kuna kijana anachekelea tu yale mambo mazuri ambayo yanaendelea kutolewa na PMBet. Tembelea website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz au bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Hili ni pambano la tano tu kati ya about 15 ambazo nikwambia tuko nazo. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa, lakini pia hii ni PMTV. Hapa ni Mrina Hall, mimi ni Raymond Elias, nipo na Justa Julius, bila kumsahau Isa na Mpepeche, bondia mwenye hadhi kabisa. Isa, kama ulivyoweza kuzungumza, ukianza kwa kuwa aggressive round ya kwanza, hakikisha una pumzi ya kutosha, lakini tunaona Dickson Materu baada ya kuanza very aggressive, ni kama kidumu chake kimeanza kukata na mapenzi na mahaba yameanza kuwa mengi.
Ya, kaza wakasi afu hayuko fiti. Pumzi kisoda. Sema yeye naamini wewe mechi, kama mechi raundi 6 haifiki.
Haifiki. Na hawa umeniambia ni mabondia wakongwe.
Ya. Ah, na watu wazima wazoefu, sema mechi ile raundi 6 haiwezi kufika.
Unaposema mechi haimalize raundi 6, nani ambaye amalize raundi 6?
Mwisho wa raundi ya kwanza, pambano la round 6 kati ya Waziri Rosta na Dickson Materu.
Hiyo wote sema sana sana yule anavaa bukta nyeupe. Na maana mechi haiwezi kumaliza. Huyu mtu mzima lazima alale.
Bwana PMBet ngumi kitaa, burudani ni ya kutosha kweli kweli.
Kabisa. Kashala kumbatia mapema tu, hawezi kumaliza. Ya.
Bwana, ngumi zinarushwa, vigoma vinalia, watu wanaendelea kupata burudani kupitia PMTV Tanzania, ukurasa wa YouTube unakuwa unatupata vyema, lakini nikukumbushe tu kwamba PMBet wanasababisha mpango mzima wakishirikiana na waandaji wa pambano hili 3T Promotions.
Kazi kazi.
Wasaidizi nje ya uringo, round ya pili.
Round ya pili ya pambano la bout yetu ya tano, pambano ambalo linawakutanisha mabondia wawili, mabondia wenye experience ya kutosha, mabondia ambao wamekuwa kwenye ring kwa muda mrefu.
Ya, kazi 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 kazi. Raundi ya pili inaanza sasa.
Kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, ni pambano la Waziri Rosta akiwa anawakilisha red corner na Waziri akiwa amevalia bukta ya kijani na glove nyekundu, lakini kwa upande wa Dickson Materu yeye akiwa anawakilisha blue corner akiwa amevalia bukta nyeupe na glove za blue. Inaonekana sasa hivi mambo yamebadilika, mambo yamebadilika Isa na Mpepeche. Waziri naye anajaribu sasa kuanza kufight kwa sababu inaonekana raundi ya kwanza alikuwa anatumia kumsoma mpinzani wake zaidi, naye tunaona sasa hivi anatupa punches.
Ya. Waziri Rosta naye kama kufunga raundi ya pili. Kuna mwanzo alikuwa labda anataka kumsoma mpinzani wake, ila raundi naona yeye paka changamka kidogo. Yaani kazi ipo. Kwanza raundi ya pili mpaka raundi ya tatu pia kazi itakuwepo vile vile. Yaani kazi kazi. Kaamua Waziri Rosta kupiga misumari naye raundi ya pili.
Oh!
Kama kufunguka. Yaani mechi hii haiwezi kufika raundi ya 6.
Ndio Isa na Mpepeche anasema mechi hii haiwezi kufika raundi ya sita, na tayari tunaona mahaba yameshaanza kuwa mengi, mahaba mahagi ya kutosha, ama wao zimekuwa za kutosha, lakini tunaona kila ambapo Dickson Materu anaenda apigi punch moja, anapiga double punches ama zaidi ya punch moja, na hichi pekee ndio kinawezekana kama kinamfanya endelee kusanya alama nyingi.
Ya. Kabisa kabisa.
Anapiga afu yeye anaenda anamshika mpinzani wake, anapiga na anamshika mpinzani wake. Hii ndo kwanza ni raundi ya pili ya pambano yenye round 6. Kama nilivyoweza kukwambia, hakikisha unatembeza link, hakikisha unatembeza link, mwambie ndugu yako vitu vizuri vinapatikana hapa. Hapa hautopata ngumi peke yake, bali unapata wasaa wa kupata burudani kama unavyoweza kusikia nyuma yangu ni Kigoma. Hii ndo maana halisi ya ngumi kitaa, tunapata ile ladha ya mtaani kabisa na tunapata ladha ya ngumi.
Mapenzi mengi, wanashikana sana. Mapenzi mengi.
Mapenzi mengi. Isa ananiambia mapenzi mengi, mikono michache.
Ya.
Ni panchi mbili, watu wanaenda kufanya haga au kila mtu akijaribu kumwao mpinzani wake kuhakikisha ana retain pumzi yake. Kwa nafikiri tuweze kusubiri na kuona ni nini ambacho kitaendelea, lakini Dickson Materu baada ya kuanza raundi ya kwanza kwa kasi kubwa, inaonekana raundi hii naye ameanza kuchoka, na Waziri Rosta naye amekuwa akijaribu kurusha punches, lakini silaha kuu ya Dickson Materu ni pale ambapo anaenda kushambulia, yeye ashambulii kwa ngumi moja, anapiga double punches ama punches zaidi ya moja ili kuhakikisha anaendelea kukusanya alama. Oh!
Ukimwangalia Dickson Materu anaonekana ni mwepesi sana, ni mwepesi mno, ndio maana hata akienda anatupa ngumi zaidi ya mbili, lakini pia ni mwepesi kuweza kuteleza na ile shingo. Shingo yake haitulii sehemu moja, anajitahidi sana kukwepa ngumi ambazo zinatoka kwa Waziri Rosta. Justa Julius, Justa Julius.
Mwisho wa round ya pili.
PMBet wanatuambia nini mama?
Well, PMBet anaendelea kuwakumbusha Watanzania kwamba hii ndio kampuni pekee ambayo inawajali watumiaji wake kwa kuendelea kuwapa zawadi kubwa kubwa na nzito nzito ambazo zinaweza kupatikana kupitia PMBet peke yake, ambapo kwingine huwezi kuzipata. Wewe kama unajijua ni mtaalamu wa mikeka, basi endelea kufahamu PMBet. Taarifa wako nayo kwa ajili yako njema kabisa, sababu wanakuambia unaweza kujishindia gari na Toyota AC kila baada ya wiki 5 pale ambapo utakuwa unabashiri kupitia kampuni hiyo, na huo ndio utofauti wa kubashiri kupitia PMBet na makampuni mengine. Huku watu wanaendelea kupewa magari, huku watu wanaendelea kupewa zawadi kubwa kubwa zenye hadhi ya wale maafisa ubashiri.
Oh! Raundi ya tatu imeanza kwa kasi kama ilivyozoeleka. Waziri dhidi ya Dickson Materu, yote ni kuhakikisha kila mtu anakusanya na anawashawishi majaji kadri iwezekanavyo. Inaonekana ni watu ambao wamefanya mazoezi kwa kiasi chake, japokuwa unaonekana umri umeenda, lakini bado ni watu ambao wana fight na wanaonyesha pumzi ipo, japokuwa kasi huwa inakuwepo kwenye dakika ya kwanza tu, lakini dakika ambazo zinabaki tunaona watu wamekuwa wakiwa na mapenzi mengi, nikiwa namaanisha wakiwa wanashikana sana, na referee tunaona anawaonya.
Ya kabisa. Huyu mweupe anashika sana, anakamata sana. Mapenzi mengi.
Referee Pendo Njau,
Pambano limevunjwa.
nini kinatokea hapa Isa?
Wanashikana sana.
Bwana, pambano
Ni kama Pendo Njau kamaliza pambano,
limemalizika.
Ya.
na inavyoonekana Waziri
Mapenzi mengi.
Rosta inawezekana kama ameshinda hili pambano, kwa sababu inaonekana taarifa zilipotolewa mtu ambaye hajafurahishwa zaidi ni Dickson Materu kwa kile ambacho kimeendelea akiwa anawakilisha Blue Corner, lakini kwa upande wa Waziri Rosta anaonekana amefurahishwa na kile ambacho kimetokea, na inaonekana Pendo Njau hapa anasema Dickson Materu muda wote anashika hivyo anaondoa radha ya pambano, na kutokana na kanuni na mamlaka ambayo amepewa Pendo Njau, basi anaweza kutamatisha pambano, na ndicho ambacho kimetokea. Pambano limetamatika katika raundi ya tatu, pambano ambayo ilikuwa inakutanisha Waziri Rosta dhidi ya Dickson Materu.
Bwana, hivi ndivyo ambavyo mambo yanafanyika. Pambano la round 6 likiwa halijamalizika round zote, na kama ambavyo tumeshuhudia pambano limemalizika round ya tatu sekunde ya 57, na mshindi kwa TKO ni kutokea red corner, Waziri Rosta.
Wanasema kama kuna mtabiri mkweli basi ni Isa na Mpepeche.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.